Kampuni ya Namaingo Busines Agency inatarajiwa kuzindua mradi wa Kopa Kuku Lipa Kuku katika eneo la Kilwa mkoani Pwani, ambapo zaidi ya wajasiriamali 3,000 wanatarajiwa kunufaika katika mradi huo. Akizungumza na Mwananchi Digital ofisini kwake leo, mkurugenzi wa kampuni hiyo Biubwa Ibrahim anasema.
Sasa hivi tuna miradi miwili ambayo inaendelea. Tuna mradi wa Kopa Sungura Lipa Sungura ambako mwanachama wetu atakopeshwa sungura wazazi kupitia kikundi chake. Tutaendelea kumsapoti chakula cha sungura kwa muda wa miezi 10 mpaka 11 ambapo ataingiza sungura zake kwenye soko au machinjio. Halikadhalika kuna mkopo wa kopa kuku lipa kuku ambao tunauzindua tarehe 19 pale Kilwa Miteja, ambako wanachama wetu tunategemea watapata manufaa makubwa sana katika mradi huu na kujikwamua. Mradi huu na wenyewe utachukua wajasiriamali zaidi ya 3,000, lakini tunaanza na wajasiriamali 1,000 kwa awamu ya kwanza. Vikundi 20 vitaingia katika hayo manufaa, ambako ndani ya miezi miwili wanachama wote watakuwa wameanza michakato hiyo ya kopa kuku lipa kuku kwa kupewa elimu na kuwasimamia, na yenyewe pia malipo yake ya huo mkopo utakuwa ni miezi 11. Yaani baada ya miezi 11 ya kumsimamisha mwanachama wetu akiwa na mtaji wa kuku 1,000, basi hapo ndipo ataanza kuweza kulipa hizo kuku.
Aidha, Biubwa amesema kitendo cha Watanzania kutobadili fikra na mitizamo katika kufikiri chanya na kuchungulia fursa kimekuwa chanzo cha wananchi wengi kuwa na maisha duni.
Sisi kama kampuni ya ushauri wa biashara tunasema Tanzania ni mpya, haijaguswa mahali popote. Tatizo letu ni mitazamo, bado tunafanya vitu ambavyo haviendi na wakati, bado hatuangalii fursa sawa sawa, hivyo tunapelekea kulalamika kama hakuna ajira. Nikizungumzia kusema hakuna ajira, mimi nakataa hakuna tatizo la ajira Tanzania, kwa sababu nimefanya utafiti kwa zaidi ya miaka 9. Ukiangalia punje mbili za majani za mbegu ya maboga, punje mbili ukiziweka chini unaweza kupata zaidi ya 200,000. Ina maana kilichomisi ni utaalamu na masoko, kwa sababu mboga mmoja unazaa maboga 12, ambalo boga moja ukiliongezea thamani gharama yake inafika 2300, ambapo paketi yake inauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama maboga yale 12 yatatoka pale ni hela nyingi sana, lakini bado majani ya maboga matatu yakikaushwa vizuri yanauzwa karibuni shilingi 2000. Lakini mbegu za maboga na zenyewe kwa mbegu mbili, punje mbili za mbegu zinatoa 200,000. Lakini shamba zima linapanda miche mingapi ya maboga? Ni miche mingi sana ya maboga. Kwa hiyo tukiwa serious katika kilimo biashara, hakuna kusema hakuna pesa, kwa sababu ardhi tunayo ya kutosha, na pia nchi yetu ina amani, hamna vita. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vitu na kutoka kwenye umaskini.
Aidha, amesema mwaka 2017 ni mwaka wa matumaini na wa Watanzania kuonyesha vipaji vyao katika mambo mbalimbali.
Mwaka 2017 kwangu ni mwaka wa matumaini makubwa sana, mimi na wajasiriamali wenzangu. Kwanza kampuni yetu sasa hivi ina bodi ya watu ambao wana uwezo mkubwa. Mwenyekiti wetu bodi ni Dr. Mariam Chimbi wa Chuo Kikuu, anaaminika, anajulikana, ameafiki yeye kutulea, yuko na timu ya watu wengine kama 8 ambao wana nafasi ya kutusaidia kukua. Lakini pia tuna timu ya management ya wasomi wataalamu kutoka SUA ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nina matumaini. Kwa hiyo nikiachana na mwaka jana ambako muda mwingi nilikuwa najituma mwenyewe na watu wachache, sasa hivi timu ya utendaji ambayo imeingia yenye utaalamu wa kutosha inanifariji sana, haswa katika kuendeleza kilimo cha kibiashara. Tanzania tufanye kazi, tuache siasa, tuache majungu, tuache mambo ambayo hayatupeleki mahali popote. Tufanye tathmini ya kila mmoja kwa miaka yote ulioishi mpaka sasa hivi, ni namna gani umefanya kazi za kijamii ambazo imeenda kuokoa Watanzania wengine vijijini au mahali popote. Kama hilo hujalifanya, basi chukua hatua ili uweze kusaidia Watanzania wengine. Tusaidiane, tushikane mkono tuweze kutoka kimaisha.
Naye meneja wa idara ya kilimo biashara katika kampuni hiyo Pasco Stefano alikuwa na haya ya kueleza.
Kimsingi tuko kwenye utekelezaji wa mradi wa kuku sasa, na tunategemea kuanza kwa kanda ya kusini kwa maana ya mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, lakini tunategemea kuwa na makundi 40 ambapo mchakato mzima wa uwezeshaji utakuwa kila kikundi kitapewa kuku 70 na atapewa mwanachama mmoja. Atapewa mwanachama mmoja kuku 70 na kuku hawa watakuwa ni wa mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo tuna senta moja ambayo iko pale Kilwa ambayo tutakuwa tunaitumia kuwafuga hawa vifaranga kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja na nusu tutavigawa kwa mwanachama mmoja mmoja katika kila kikundi.
Aidha, ametoa wito kwa vijana kutosubiri kuajiriwa na serikali, badala yake wachangamkie fursa za kilimo biashara.
Sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la ukosefu wa ajira. Nikizungumza kwa fact, mpaka sasa hivi idadi ya Watanzania wasomi wenye qualification wanaotafuta kazi kila mwaka ni watu takribani 800,000. Sasa Hawa watu 800,000 wote tunakaa tunasubiria serikali itupe ajira. Kimsingi absorption capacity ya taifa kwenye public sector ni watu chini ya 100,000. Sasa tukisema tukae watu 800,000 tusubirie serikali iweze kuajiri hawa watu 800,000, maana yake tunahitaji miaka 8 ili hawa watu wa mwaka mmoja tu waweze kuajiriwa. Kwa hiyo ili tuweze kutoka, hatutakiwi tuendelee kufikiria habari za kuajiriwa. Kitu ambacho naweza nikawaomba vijana na Watanzania kwa ujumla ni kwamba tujikite kwenye ujasiriamali. Tujikite kwenye ujasiriamali ndipo tunaweza tukatoka katika wimbi la umaskini ambalo linatukimbiza kwa kiasi kikubwa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.